Ikiwa kama wewe mwana mama, baba, uwe sheikh, uwe mwalimu, uwe maamuma, uwe daktari, hujaumizwa na huyu mtoto alofiliwa na baba, kwamba mama yake anasumbuka, na pengine wakati huo huyu mtoto baba kaondoka na mama akafuata, hana mashiko, hana nani atamkimbilia, mwenyewe ukakosa huruma, ukakosa huzuni, ukakosa maumivu kutokana na lile tatizo limemkumba huyu kwa kukosa wazazi wasimamizi, basi jua ya kwamba we huna sifa ya imani. Mimi nawe tuwe mfano na tujaribu kuiga na tujaribu kufuata na tujaribu kutenda, iwapo kama hatujatenda japokuwa siku moja. Leo masha Allah, AL HUDA TV kuja pamoja na washirika wenza kuweza kuwajali mayatima, na muomba Allah aiweke AL HUDA TV katika janna pamoja na Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama alivyoweka dhamana. Anasema Ibn Battal rahimahullah, almaqsud haqqun ala man sami'a hadha alhadith an ya'mala bih liyakuna rafiqa nabii sallallahu alayhi wasallam fil janna yawm alqiyama. Muislamu, kumlea yatima ni tendo kubwa, ni jambo zuri, na kumfukuza fukuza na kumpuzia yatima ni jambo baya. Asema Allah subhanahu wa ta'ala, wa amma alyatima fala. Aywa, hapo ndo kuna maneno. Usije ukamsukumizie mbali yatima, usije ukampuze yatima, usije ukamwone yatima kwamba hafai. Subhanallah, muweke kuwa ni wa kwanza katika wanao, muweke kuwa ni wa kubebwa, muweke kuwa ni wa kubembelezwa, muweke katika msaada ambayo utatoa wewe sawa na yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala kakupa katika vipawa. Basi yatima ni wa kwanza. Nyakati za mateso ni nyakati ambazo mimi nawe siku zote tukikosa chakula tumenuna, mimi nawe tukikosa kinywaji tumedhoofika, hatuna la kufanya wakati tumekosa nguvu. Na nguvu tumezikosa kwa sababu gani? Kwa kukosa chakula. Sasa mimi nawe kama twahisi udhaifu wa mwili tunapokosa chakula, huyu yatima naye ambaye mimi nawe pengine bado tuna baba tuna mama, ambaye mimi na wewe pengine labda tuna kazi tunafanya, tunajihudumia, huyu yatima hudumiwa na nani? Huyu yatima na kazi gani? Babake hayupo, pengine mamake hayupo, sahihi yuko kituoni, anahitaji msaada. Wasimamizi siku zote pengine wanahisi hata aibu kubaki wanazungumza wakiomba na wakihimiza watu kuweza kuwasaidia, lakini leo AL HUDA TV mpata nafasi ya kuweza kuwahudumia. Ni mombe Allah aipe uwezo wa kuweza kuwahudumia zaidi na ipanue AL HUDA TV ulimwengu mzima itawale katika kutangaza neno lake Allah na kuwahimiza watu kumtendea Allah kazi zake. Allah namuomba ijalie AL HUDA TV kuwa mfano katika nchi yetu ya Burundi, ambao mfano huo tutakuwa pamoja na Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika janna.
AL HUDA, mwongozo wa jamii.